Yes mwalimu, habari? Hata sisi tuko wazima mwalimu. Unajua mimi kila wakati nikiona simu yako sinanga furaha, sinanga amani kabisa. Ah, ni venye hii CBC inanipeleka mbio naona hii hapana, heri ile 844. Hata kama mtoto atalala shuleni 444 ni heri hiyo, lakini ya CBC hapana. Ehe, niambie mageni ya shuleni mazuri ya huko? Oh, ati mnataka kufunza mambo watoto mambo na mahari? Ah, hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri kabisa. Unajua hiyo shuleni hata tukuwahi funzwa hiyo sisi. So hiyo iko sawa kabisa. Nyinyi wafunzeni tu, haina shida. Eh? Ati mtoto akuja na ng'ombe kesho shuleni. Ng'ombe za nini? Za mahari? Kwa nini? Ati anatoa mahari? Mwalimu, sasa nikuulize. Si unajua tu vizuri mimi naishi mjini. Na kwa plot yenye naishi hata siwezi fuga ng'ombe, siwezi hata fuga kuku. Sasa ng'ombe natoa wapi? Ati kama hakuna ng'ombe, akuja na pesa. Pesa ngapi sasa? 250,000? Hiyo pesa yote ni ya nini mwalimu? Mahari gani? Mahari gani? Ati wanafunzwa hivyo shuleni. Sasa hii pesa okay, to assume niko nayo, inarudi ama hairudi? Ati hairudi? 250,000 ikunywe maji hivyo, ati in the name of mahari. Na mtoto asipofanya hiyo atatanguka mtihani. Sawa, weka wangu aanguke, wacha aanguke hiyo mtihani. Wacha tu aanguke. Siwezi hata hiyo pesa sina. Sina. Ikiwa kwa mama yake sijapeleka mahari, sasa yeye ni nani nimlipie mahari? Na in fact analipia nani? Yeye mtoto mdogo ana mwalimu wacha hizi ujinga zote za CBC mwalimu, kuanzia leo usinipigie simu na usijaribu kutuma mtoto na vitu zozote za ujinga ya CBC. Hapana, hapana. Juzi mmemtuma matope saa 6 za usiku, natoa wapi matope? Leo niliingia kwa nyumba saa 6, natoa wapi matope saa 6? So please, hii ujinga ya CBC, don't ever call me. In fact, don't ever send my kid hii ujinga yote ya CBC. Kwa heri.